Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu. Ni mimi Mchungaji Peter Mageta wa Kanisa Takatifu wilaya ya Kyerwa, kijiji cha Isingiro, kata ya Isingiro. Natumika chini ya madhabahu ya Kanisa Takatifu la Bwana mkoa huu wa Kagera. Zamani tumekuja kwenu usiku wa leo. Ujumbe huu ni wa muhimu sana kwa watu wote Tanzania wenzangu na dunia yote kwa ujumla. Ujumbe ambao umepewa mama mchungaji, ujumbe mzito sana kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa aliyopewa usiku wa kuamkia leo. Tungefanya recording mchana, lakini kwa sababu ya muda tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya ibada. Tumeona tusilale na ujumbe, ni ujumbe wa muhimu sana kuwafikia Watanzania wenzangu wote na wote mlioko nje ya Tanzania, dunia kwa ujumla, mnaonipokea katika YouTube channel yangu ya Pastor Mageta. Ndugu yangu mtumishi wa Mungu, wewe unayenifuatilia, Bwana amempa ujumbe mtumishi wa Mungu, mke wa mama mchungaji, atawaelezea ujumbe namna ambavyo Kristo Yesu amempa kwa ajili ya maandalizi ya kunyakuliwa kwa kanisa. Ndugu zangu, tuko mwishoni. Tunavyosoma katika kitabu cha Yoeli 2:28, Mungu alisema nyakati za mwisho ataimwaga roho yake juu ya watu wote wenye mili. Watu wengi watakuwa na maono, watu wengi wataona maono, wengine wataota ndoto na mambo mengine kama hayo. Tunayashuhudia machoni petu, na sasa hivi imekuwa so much rampant. Rampant. Maana yake Kristo anarudi kila kona. Sasa hivi Kristo anawatokea watu wake. Wapendwa, ujumbe ambao anaenda kumpa, ambao mtumishi anaenda kuwaletea mahali hapa, msipuzie ujumbe wa kuonya, maana Mungu amemwambia omba kwa ajili ya kanisa, muda haupo. Kwa hiyo nataka tuombe kabla sijamshirikisha, kabla mchungaji hajawashirikisha ujumbe ambao Bwana amempa usiku wa kuamkia leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni wakati ambao mtumishi wako umempa ujumbe, sio tu ujumbe kuhusu kanisa la mahali hapa, lakini ujumbe kwa ajili ya kanisa lote kwa ujumla kote duniani, hasa hapa Tanzania wanaotuelewa lugha yetu ya Kiswahili. Nakusihi Roho Mtakatifu, mtumishi wako anapoenda kuwakilisha ujumbe huu ukambadilishe mama huyu anayenitazama, ukambadilishe baba huyu anayetutazama na kutusikiliza. Baba, mwezeshe hata kama mengine amesahau, Roho Mtakatifu uweze kumkumbusha ili ujumbe wafikie walengwa. Tufanye maandalizi ya kurudi kwako, maana muda haupo. Asante kwa sababu mtumishi wako utaenda kumtumia kwa jinsi ambavyo umekusudia, katika jina la Yesu, amen. Basi nimkaribishe mama mchungaji, atajitambulisha naye ataweza kuambia ni nini ambacho Roho Mtakatifu amempa. Karibu sana mama mchungaji.
Haleluya, haleluya.
Sogea karibu na shukrani.
Kwa majina naitwa Sharon Peter Mageta katika kanisa takatifu la Askofu Adam Mbaya. Usiku ya jana kuamkia leo, Bwana alinipa ujumbe. Nilikuwa nimelala katika usingizi, nikasikia mpendwa mmoja ananiita, mshirika wangu, akasema mama mchungaji, mama mchungaji. Nikaitika, be, naomba utoke nje utazame. Nikamwambia nije nitazame nini? Akaniambia toka nje uone. Nikatoka kweli, kutoka akaniambia tazama pale juu mlimani. Nikatazama pale juu mlimani, nikaona kweli Bwana anashuka na jeshi lake kutoka mbinguni. Yaani ameshuka, yani na matarumbeta kila kitu, yani wako tayari kupuliza. Sasa nikaanza kumwambia Bwana, unakuja kumnyakua nani? Baba, sisi tujakamilika, kanisa lako ijakamilika, unakuja kunyakua na kina nani? Akasema nakuja kunyakua wateule wangu, wenye wako upande wangu ndio nakuja kunyakua, wale sio wa kwangu wanabaki. Nikamwambia Bwana, ninaomba utusamee Bwana, sisi wenye dhambi Bwana, naomba utuokoe Bwana, peke yetu Bwana sisi hatuwezi. Akasema hapana, nimekuja kuchukua kanisa la Bwana, wenye wapo tayari wanabaki, wa kwangu ndio nimekuja kuchukua. Nikamwambia Bwana, sasa hapo Itakuwaje? Pembeni mwangu nilikuwa na mtoto mchanga na pembeni mwangu nilikuwa na mtoto wangu mwingine. Nikawapakata wale watoto, nikaweka kifuani, nikaanza kulia. Bwana, itakuwaje unakuja kunyakua kanisa na wakati sisi tujakamilika? Nikaona wanangu wote wanakuja, mkubwa na wale wote wakubwa wamekuja, nikawakumbatia. Nikaanza kulia, ninatubu, Bwana naomba utusamee, naomba Bwana uturehemu. Bwana naomba utusaidie, saidia kanisa lako, hamna mkamilifu hapa. Bwana akasema mimi nimekuja kuchukua wa kwangu, wale sio wa kwangu wanabaki. Akasema sasa hivi naenda kupuliza matarumbeta, yaani wale walikuwa wameshasimama tayari, wako tayari kupuliza matarumbeta. Nikalia, nikamuomba Bwana msamaha. Baadaye hapo nikamuona kijana wangu mkubwa akaniambia, mama, baba kama ameteuliwa. Nikamwambia hapana. Sasa picha ikaja, mchungaji alikuwa madhabahuni anapiga magoti anaomba kule kanisani, sisi tuko nyumbani. Kijana wangu akaniambia, mama, baba ameshateuliwa. Nikamwambia hapana, angekuwa ameteuliwa baba yenu na huyu mdogo kunyakuliwa, na huyu mdogo huyu angekuwa ameshachukuliwa, hao wadogo zako angekuwa ameshanyakuliwa na hao wadogo.
Kunyakuliwa.
Akasema hapana. Nikamwambia hapana, sijaona kuona watu wanaanza kutoweka moja moja, kwa maana walikuwa wanasema siku za mwisho utaona watu tu anatoweka moja moja, mtu anachomoka anaenda. Nikamwambia Bwana, naomba utusaidie. Basi hapo Bwana akasema nimewapa muda chache sana, wakati yeyote parapanda italia. Sasa Watanzania wenzangu, tutubu, tumrudie Mungu kwa machozi. Hizi ni nyakati za mwisho. Wachungaji wengi sasa hivi hahubiri kurudi kwa Yesu.
Tazama screen.
Yaani wengi wanahubiri tu, yani watu kufunika funika. Yaani inabidi tutoe injili ya kweli, muhubiri watu kuacha dhambi. Kama mtu yuko kanisani mwako amebeba mawigi, ni mzinzi, ni mchawi, muhubiri. Muache kufunika watu. Hamna bingu tutaingia wachungaji. Wengi tutazuiliwa mlangoni, wengi tutaacha, tutawaacha hapa duniani, tutateseka kweli. Mpaka huyu mshirika aliniambia, mama, unalilia nini? Nikamwambia unajua mateso ile tunaenda kupata sisi hapa duniani. Nikamwambia wanasema nyakati za mwisho hizi Bwana akija kunyakua kanisa lake, wenye watabaki watateseka sana. Huyu akabaki anacheka cheka tu hapo. Nikamwambia lakini Bwana akurehemu mwanangu, na wewe mgeukie Mungu, ujue Mungu kweli. Hiyo ndio ujumbe Mungu amenipa. Watanzania wenzangu, tutubu kweli, tutubu. Hizi ni nyakati za mwisho kwa kweli. Wachungaji, muhubiri ukweli, mwache kufunika watu kwenye makanisa. Mkiona mchungaji mwenye anahubiri ukweli, mnasema huyu ni nabii ya uongo, sijui nini, lakini tumgeukie Yesu.
Amen. Asante. Huo ndio ujumbe ambao umepewa mtumishi ya. Kwa hiyo ni wasihi wapendwa, Yesu anawatokea watu wengi nyakati za mwisho, na ndio ujumbe ambao Mungu amenipa aliponiita. Alinipa ujumbe wa kulionya kanisa, kuonya wachungaji warejeshe kanisa lake katika msingi imara, msingi wa mitume na manabii. Ni vita, lakini hatutatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Tutalisema neno kwa gharama zote, hata kama kuchukiwa na dunia nzima. Nuhu alisema Injili, aliingia kwenye safina yeye na watoto wake. Kwa hiyo na mimi nikusii jioni ya leo, wewe uliyepokea ujumbe, mtumishi mwenzangu unayosikia, tuwe na injili ya toba, injili ya kurejesha kanisa katika msalaba. Kristo anarudi, hatuna muda mwingi wapendwa, tumebaki na muda mchache, parapanda inalia. Nikusii mtumishi wa Mungu, wewe unayepokea ujumbe huu jioni ya leo, geuka, amend your ways. These are not good days. We are in dangerous, we are in perilous days. Please turn away from your sins. Jesus Christ is coming back. Mungu abariki. Bado tutaendelea tena kukutana katika video zingine. Bye bye. Amen.